Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa hapa katika umaliziaji.
Yeah, to be honest, mechi ya Simba na Horoya nisingeshangaa mimi kwangu kama ingeisha jumla, yani jumla ya magoli yani ya Simba na Horoya, nisingeshangaa kama ingekuwa imefika magoli 6.
Yeah. Yes, na Horoya pia ungefunga magoli mengine.
Ndio nasema yani ukichukua goli za Simba na Horoya, nafasi nzuri walizotengea.
Yes.
Unajua kuna zile nafasi ambazo wanasema na kidogo una mashaka, lakini zile nafasi ambazo ni nzuri, total ya magoli nisingeshangaa ni total jumla ya magoli katika mechi ile yangefika 6, kwa sababu kuna ile ambayo tunasema yeah, ni clear chance.
Kwa sababu kuna nusu nafasi na a clear chance. Ile ya John Bocco ilikuwa ni clear chance?
That's very, nafikiri yani yeah, very, very good.
A very clear chance. Sasa mimi sina shaka na John Bocco.
Nafikiri kwa chance za John Bocco, nafikiri kuna chance kati ya tatu, nafikiri kuna mbili kwangu mimi zilikuwa maybe angeweza kufanya vizuri. Kuna ile ambayo aliufliki afu Kibu akamwekea ile kwangu mimi it's a very big chance kubwa kweli kweli, na credit kwanza kwake.
Yeah.
Of course mtu akikosa goli unamsema sana kwa sababu ndio end game yenyewe, lakini kwangu mimi namsifia kwa action zote mbili. Ya kwanza kuonesha matamanio ya kusema huu mpira mimi wa juu nataka niupate, kwa sababu kumbuka wale masenta back ni warefu kweli kweli.
Yes.
Wewe angalia hata picha wakisimama hivi, yule mwamba kamzidi Bocco na Kanouté, yani kirahisi mno, lakini kapambania kaugonga. And then mtu mwingine akishaupiga kichwa hivi anasubiri picha, anatulia, lakini alivyogonga kichwa akusimama hapo hapo, akaendelea tena na safari, kwa akakutana na mpira mwingine, and then finishing ndio ikamwangusha. Then kuna pasi nyingine ambayo alicheza 1-2 yeye na Chama kwenye kuukevu hivi mpira, nafikiri alikosea. Kuna moja alipigiwa through ball na Chama, nafikiri akuuamini mguu wake wa kushoto, akawa anataka kulazimisha kurudi kwenye kumpe ile.
Control. Yeah. Kugeuka.
Kwangu mimi maybe kwa sababu hata engo jinsi ilivyokuwa, hata kama anapiga na mguu wa kushoto and then naangalia standard ya golikipa wa Horoya,
Na kuna wakati pia hata body structure kwa urefu wake na agility ile ya kugeuka kwa John Bocco.
yeah, mpaka unafikiria labda ile through ball labda ingekuwa inadondoka labda kwa Moses ambaye yuko comfortable kupiga mguu wa kushoto na kulia maybe, lakini kwa Bocco ulikuwa unahisi kama anataka kurejesha hivi mguu wa kulia.
Yeah.
Kwa total ya chances kwa timu zote mbili, Horoya na Simba, nisingeshangaa ile mechi ingezama, kwa sababu kipindi cha kwanza tu ile nahodha wao very good chance imegonga nondo. Of course ile kichwa ilichopiga Manula hapa labda unaweza kusema easy kwa Manula, and then penalty. Tunajua Manula kwenye penalty alipo, lakini penalty mara nyingi tunasema 50-50. Mpira unaweza ukaingia wavuni ama golikipa akacheza. Na mara nyingi kama vile mpigaji anapewa nafasi zaidi ya kufunga. Kwa hiyo unaona hizo chance hizo zote ambazo yule Wakonye pigwa cross ile imekuwa deflected, Manula kashapotea kwenye posti ya kwanza, Zimbwe kakimbilia golini.
Ya cross ile.
Kwa hiyo mwamba kama anapiga on target unajua kabisa ule mpira unakuwa yes.
Penalty pia ipatikana.
Kwa hiyo kwa timu zote, makocha wote wawili, nafikiri kocha wa Horoya ataibuka akiwa na furaha zaidi, ni kwa sababu tu amevuna alama 3, lakini kiuhalisia akikaa hivi atawaambia tuna bahati, kwa sababu chance pia Simba walizozipata kirahisi ingeweza kuwa sare au wangetufunga.
Walizopata.
Na Robertinho atakaa atasema yani kwa sababu tu tumepoteza, lakini hizi chance tulizotengeneza. Lakini pia atakaa na wachezaji wake atawaambia siku nyingine yoyote hata substitution yangu ya Bocco isingekuwa na maana, kwa sababu kirahisi mno wakati namuinua Bocco tukiweza kuwa nyuma kwa magoli 3. Kwa wote watakaa wataanalyze pande zote mbili, kuzuia na kumalizia, kwamba kumalizia tunaweza tukafanya bora zaidi na kuzuia pia lazima tuwe imara zaidi, kwa sababu kwa staili ya uzuiaji kwenye mashindano kama haya, iko siku utakutana na timu ambazo ukifanya aya mpira uko wavuni, ukifanya aya mpira uko
Umeisha.
Shughuli imeisha.
wavuni.
Na
Sawa, mimi nilikuwa nataka kuzungumza jambo pia kuhusiana na hiyo hiyo mechi. Tunajua ni jinsi gani watu huwa wanapata faida wanapoenda ugenini alafu kukawa hakuna mashabiki katika uwanja husika. Tumzungumzie Bocco ambaye pia alikuwa ni captain katika ule mchezo husika. Labda utulivu ulikuwa unahitajika kwa kiasi gani katika upande wake kucontrol hasira zake, zile emotion, ulikuwa unamuona ni mkali ile kupitiliza. Labda huenda angeshusha kidogo, kungekuwa kuna utulivu na tukaona matokeo chanya kwa upande wake. Lakini nilikuwa naona kama amepanic sana.
Unajua hivi ni vitu ambavyo vina wengi, ni kwa sababu kwanza tuko Tanzania na Watanzania wanatujua jinsi tulivyo.
Nafikiri sasa hivi Bocco yani hata kushika simu kwake inaweza ikawa tabu kwa sababu hakuna rangi ambayo ataacha kuiona. Ila kiukweli kabisa mimi sina shida kabisa na Bocco. Of course angefanya bora zaidi ya pale, yes, lakini sina shida kwa sababu kwa mtu yoyote sasa hivi anayesikiza kipindi, kama anaweza taka anitumia message, anitajie mshambuliaji yoyote ambaye amewahi kumshuhudia kwenye world football, sio Tanzania, kwenye soka duniani, mshambuliaji ambaye amewahi kumshuhudia hajawahi kukosa nafasi kama za Bocco.
Kukosa it's okay.
It happens, yeah, kwenye football, yeah, inatokea kwa sababu rewind nyuma wiki
Yanatokea, yes.
Unajua jana tu baada ya ile mechi juzi na ilichezwa juzi mechi.
mbili, wiki tatu.
Sasa jana alikuwa anatangaza mechi ya Manchester City na Aston Villa.
Jumamosi.
Kuna nafasi ya kukutana nao Riyad Mahrez na golikipa alichokifanya. Unajiuliza kwa mtu kama Riyad Mahrez, kitu hilo swali unalouliza.
Kuna yes, na huyo Riyad Mahrez kwa mfano, of course ni chance nzuri, naweza nikamexcuse kwa sababu ni winga. Kuna chance alipata Erling Braut Haaland.
Haaland ndio.
Yes, rebounded paka upige pia nao kapaa juu. Yani it happens, unaweza ukawa marksman mzuri, mshambuliaji mzuri, and then unakosa. Na muda mwingine muulize mshambuliaji yoyote, una nini ambacho unapenda, upate muda wa kufikiria wakati unafunga ama usipate muda. 9 chini ya 10 watakwambia nisipate muda wa kufikiria, kwa sababu anajua okay, 9 iko juu, chini 10.
Nisipate muda.
Anakwambia nikipata muda wa kufikiria nitaanza nipige kushoto, kulia, niunyanyue, nikandamize, nje ya kiatu, ndani ya kiatu. Yaani ukishaanza kupata ule muda kabisa wa kufikiria, lakini ikitokea tu zile snapshot ile pam pam, vile ndivyo wanavyopenda, kwa sababu A, golikipa hapati muda wa kujiseti, lakini B ni kwamba unaenda na instinct zako, bwana mimi napiga tu huku au huku, yaani upate ule muda wa kufikiria. So siwezi kukaa hapa na kusema eti kumtetea oh John Bocco sijui ingekuwa vipi. Yeye mwenyewe tu anajua. Yaani muda mwingine kwa John Bocco ambaye amekuwa kwenye football kwa muda mrefu sana, yeye mwenyewe tu anajua kwamba zile chance itakiwa nifunge. Lakini kwa upande mwingine mimi ninaelewa ni kwa sababu sio kila chance katika kila mechi mshambuliaji wako mzuri atafunga. Kuna mechi ambazo chance atazikosa. Kwa bahati mbaya kabisa inawezekana chance anazokosa itaonekana ni mbaya kwake, ni kwa sababu ni mechi ambayo ni kubwa, ni mechi ambayo pengine mnaelekea kupoteza, na ndio maana ukali wake unatokea hapo. Kwa mfano zile nafasi angezikosa Bocco wakati Simba anaongoza goli 4, hakuna mtu ambaye angekuwa anajadili. Yaani tayari wameshafunga manne, hawezi kujadili chochote. Lakini kwa sababu walikuwa nyuma kwa goli 1-0 na chance ambazo pengine zingeweza kuwapa sare ama ushindi, na ndio maana imekuwa ni hadithi kubwa sana. Ila binafsi mimi kama mshambuliaji namuelewa kwa nini pia imetokea zile chance amekosa, kwa sababu muda mwingine inabidi uwe mwangalifu sana. Inawezekana ikaja next game anapiga hat-trick, alafu kuna ule ushangiliaji anaweka hivi masikio, semeni mnasema nini tena? It happens. Kwa sababu Ulaya tu tumeshuhudia siku tatu zilizopita Garnacho alikuwa adui wa kila mshabiki wa United, alafu jana what do you say? Yani unasema nini tena? Kwa that's football. Kwa bahati mbaya huo ndo mkate na siagi wa football. Of course ukiwa kama mshabiki, mimi pia washabiki nawaelewa kwa sababu wanataka matokeo chanya. So hata mshabiki akikasirika 100% ninamuelewa. Lakini mimi nikiwa upande wangu wa analysis huko namuelewa pia John Bocco kwamba sio kila chance atafunga. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameanza ligi vibaya akatulia, alafu ghafla wana Simba wanaanza, kapitani wetu si huyo, akilala akiamka kamba, akilala akiamka kamba.
Arudi.
Nafikiri alipiga hat-trick mara mbili, si ndio? Kwenye ligi yetu.
Ndio anaongoza kwa.
Nani mwingine kapiga hat-trick mara mbili?
Hakuna.
9 goals, mtu ambaye yani kama vile alishatupwa kabisa huko. So nafikiri muda mwingine kidogo yes tukasirike, alafu tubaki na akiba yetu ya maneno kwamba okay, siku mbaya ofisini kwa John Bocco. Na actually hata yeye mwenyewe kuwa uwanjani kidogo kuliwapa Simba meno. Kwa hiyo haikuwa tu
Kabisa.
Uhai ulionekana.
negative kabisa, kulikuwa na positive yake. Kwa hiyo chagua kubeba positive. Nafikiri Robertinho atachagua kubeba positive yake kwamba okay, kumbe ukicheza uwanjani ni hiki unachoita mezani. Na siamini kama Robertinho atamwambia John Bocco boresha umaliziaji wako. Anajua tu huyu ni a season pro, yani mara nyingi huwa anamalizia.
Ila hapo hapo ingekuwa ni Kibu Dennis mwanae Ahmed Abdalla.
Hakuna rangi angeacha kuiona.
Angeipata, au sio? Kuna watu wengi bado Kibu D Anawavutia kama huyu ambaye amenitumia anaitwa Jules Kashindi, anasema ile pasi ya Kibu kwa Bocco haijahesabiwa. Hivi kweli Kibu mnamchukuliaje kwani? Itakuwa ni anazungumza na Anwar Binde, hujahesabu pasi yake.
Kibu mwanangu, kazi imehesabiwa.
Imehesabiwa, imewekwa kwa ujumla, alikuwa anataka you addressed yani kivyake.
Samana hizo key passes ziko nyingi tu.
Bana, sawa sawa. Hiyo.